Yapo mambo matano muhimu sana kwenye maisha ya mtu ayazingatie ili aweze kutembea katika ushindi. Watu wengi hawatembei kwenye ushindi kwa sababu hawajazingatia mambo haya matano. Sasa kwa nafasi na kibali hiki ambacho Mungu ameweza kutupatia, basi tutaenda kujifunza haya mambo matano. Ni mambo gani ambayo mwanadamu inatakiwa ayazingatie ili aweze kutembea katika ushindi. Asilimia ya watu wengi tunarudi nyuma, tunakata tamaa mapema sana, yani hatusongi mbele wala hatupigi hatua. Shida nini? Shida sio kwamba hatujiamini, shida ni kwamba hatuna ile imani ya kwamba kesho sisi ni washindi. Tunapodondoka leo tunaamini kwamba ndio mwisho wetu. Tunapoanguka leo tunaamini kwamba hapa ndo tumefikia mwisho, lakini hatujajua kwamba Mungu kwamba anatupitisha katika mazingira fulani ili atupime imani zetu, afu kisha tusonge mbele tena katika hatua kubwa sana. Sasa unapokuja kudondoka, usijue kwamba kesho kuna ushindi wako, basi utaishi maisha magumu sana. Lakini ukijua kwamba kesho wewe ni mshindi, hata kama leo Mungu anakupitisha kwenye changamoto ya kukupima imani, kwa sababu tayari ndani yako na imani ya kwamba kesho ni mshindi, lazima utashinda. Ingawa tunaishi kwenye dunia ambayo ina changamoto nyingi sana, majaribu ni mengi sana, mambo ni mengi sana ambayo tupo nayo katika ulimwengu huu wa kidunia hii, lakini ushindi pia upo. Ni kwamba tu wewe imani yako umeiweka wapi? Ni kwamba tu wewe imani yako inasemaje? Ndani yako unawaza nini? Lakini kila mwanadamu ameandikiwa ushindi, maana Paulo anasema ya kwamba tunashinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo tunao ushindi wa hali ya juu sana na tumeandikiwa kushinda. Siku zote huwa anasema kwamba hakuna mwanadamu ambaye ameandikiwa umaskini. Hapana, ni kwamba kila mtu ameandikiwa ushindi. Sasa ni namna sasa ya wewe kwamba huo ushindi unaubebaje? Huo ushindi wako wewe umejiandaaje? Kesho yako unaiwazia nini? Mawazo yako ya kesho unawaza nini? Je, ni kushinda au kushindwa? Sasa nimekuletea mambo matano ambayo haya mambo matano yatakusaidia sana wewe kutembea katika ushindi kila siku, hata kama kuna jaribu, hata kama unapita katika wakati mgumu, hata kama kuna mazingira fulani huyaelewi, lakini elewa tu ya kwamba wewe ni mshindi tena wa viwango vingine sana. Sasa ukinifuatilia na ukanisikiliza pia katika somo hili ya kwamba mambo matano yatakayokusaidia wewe kutembea kwenye ushindi kila siku. Leo tutajifunza somo la kwanza katika mambo haya matano. Kisha Mungu akitupa neema tena katika siku nyingine, basi tutakuja tuendelee ili tuweze kupata mambo yote matano ambayo mwanadamu inatakiwa atembee nayo ili aishi maisha ya ushindi. Jambo la kwanza kabisa kwenye haya mambo matano, jifunze kuanza siku na Mungu. Asilimia ya watu wengi tunaanzaga siku na malalamiko. Asilimia ya watu wengi hatuanzi siku na Mungu. Lakini ukijifunza kuanza siku na Mungu, ni kwamba unamtanguliza Mungu kabla ya mambo yako yote. Wejiulize, unaamka kitandani. Unapoamka kitandani hausemi kwamba Mungu asante, wala hausemi kwamba Mungu nakushukuru. Yaani wewe unanyanyuka tu kitandani, unapiga mswaki, unafanya mambo yako kisha unaondoka. Unasema kwamba kuna Mungu pia ambaye ndo amekujalia, amekupa kibali, amekupa nafasi za kuweza kuamka. Kwa hiyo ukijifunza kwamba kuanza na Mungu kwenye maisha yako, kuna hatua kubwa sana ambayo utakuwa umemtegemea Mungu kuliko kumtegemea mwanadamu, na mambo yako kwa siku hiyo yanaweza yanaenda vizuri sana, kwa sababu kila kitu umemtanguliza Mungu. Sasa asilimia ya watu wengi hawamtangulizagi Mungu, bali watu wanaamka tu, akishaamka anafanya mambo yake. Sasa nataka tuangalie kitabu ambacho hiki kitabu kitatufundisha kwamba tunaanzaje na Mungu, tunaanza vipi na Mungu. Tukisoma kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi ile sura yake ya 3, Kitabu cha Zaburi sura ya 3 na ule mstari wake wa 5. Acha tuangalie maandiko yanasemaje. Maandiko yanasema kwamba Zaburi sura ya 5 na ule mstari wake wa 3. Sorry. Zaburi 5 na ule mstari wake wa 3. Maandiko yanasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Nitaurudia. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Yaani kwamba jambo la kwanza kabisa asubuhi, unapoamka tu asubuhi, kitu cha kwanza Daudi anasema kwamba asubuhi, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Maana yake ni jambo la kumshukuru Mungu. Unapoamka asubuhi lazima umshukuru Mungu. Kisha unajikabidhi mikononi mwa Mungu, na mambo yako yote ambayo unatarajia kuyafanya katika siku hiyo lazima unayaweka mikononi mwa Bwana. Sasa tunapoamka tu asubuhi, tunaamka tu asubuhi, tunapiga mswaki, sijui tunafanyaje, tunaondoka. Na ndio maana watu wengine wanapatagwa na madhara. Hayo madhara, mfano unatoka tu haujasema hata Mungu nilinde, unaenda kukutana na ajali. Wakati mwingine ajali tu yenyewe imekukosa kosa, yaani kukosa kosa huko kwamba Mungu pia anakufundisha kwamba umetoka ndani, hujanishukuru, uhai niliokupa wewe unaona kama vile umejipa wewe mwenyewe. Kwa hiyo jifunze sana ili utembee kwenye ushindi, jifunze sana kuanza siku yako na Mungu. Usianze siku yako kwa akili zako. Siku yako ikabidhi mikononi mwa Bwana. Ukijifunza hilo jambo la kwamba wewe unapoamka asubuhi unamshukuru Mungu, unamtegemea Mungu, siku yako unajikabidhi mikononi mwa Bwana, elewa wewe ni mshindi, kwa sababu kuna wakati mwingine shetani ameshapanga siku hiyo kwako kitu kibaya. Lakini kama siku yako imeanza na Mungu, kama siku yako wewe umeitanguliza kwa Mungu, kama wewe maisha yako asubuhi tu umejikabidhi kwa Mungu, maana tayari siku yako inakuwa ipo kwenye ulinzi. Yaani kama kuna kitu kibaya ambacho tayari kilikuwa kimeandaliwa, lakini kama asubuhi umeamka mapema ukamshukuru Mungu, siku yako kajikabidhi mikononi mwa Bwana, yaani siku yako ikaanza na Mungu, elewa ile mitego ambayo adui alikuwa ameipanga haitafika na wala haitakufikia kwako wewe. Kwa hiyo ukianza siku yako na Mungu ni hatua kubwa sana ambayo kesho yako wewe una ushindi. Kwa hiyo jifunze sana kuanza na Mungu kila kunapoitwa leo. Jifunze sana kumheshimu Mungu kila asubuhi. Daudi anasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Si kwamba sauti labda ya kunungunika. Daudi hapa alikuwa anamaanisha kwamba asubuhi lazima apange dua, lazima amuombe Mungu, lazima amtumainie Mungu, lazima kila kitu kinachohusiana na siku hiyo akiweke mbele za Mungu. Sasa ili uweze kutembea katika maisha ya ushindi kila siku, ni lazima siku yako kwanza ianze na Mungu. Lazima siku yako kwanza uikabidhi kwa Mungu. Unapoanza siku peke yako kwa akili zako wewe mwenyewe, ni ngumu sana kushinda au ni ngumu sana kuishi maisha ya ushindi, kwa sababu siku yako iko lailai. Siku yako mitego yote ambayo shetani ameitega haijateguliwa. Kwa hiyo ulinzi wa kwanza wa kutembea kwenye maisha ya ushindi ni wewe siku yako kuianza na Mungu. Mwana wa Mungu, nasema na wewe ambaye umeokoka, hujaokoka, hujaamini, wewe kitu cha kufanya ni kwamba anza siku yako vizuri na Mungu. Utakapoanza siku yako vizuri na Mungu, kuna milango ambayo mingine pia ambayo imefungwa. Hiyo milango, hiyo siku ndo siku ambayo Mungu anataka kuifungua. Sasa Mungu ataifunguaje wakati wewe mwenyewe humwambii Mungu asante, wala ushukuru Mungu, wala siku yako ikabidhi mikononi mwa Bwana? Kwa lazima unapoamka asubuhi, anza kwanza siku yako na Mungu. Mwambie Mungu, mweleze Mungu, nenda mbele za Bwana, piga magoti asubuhi, omba, lia na Mungu. Bwana, siku yangu naiweka mikononi mwako. Kama kuna kitu kibaya kilikuwa kimepangwa kisifanikiwe, ndo siku inaanza na Mungu. Kwa hiyo ukifanya hivyo, elewa kuna njia au kuna dalili ya kuishi maisha ya ushindi kila siku. Hautakutana na dhuluba lolote, hautakutana na changamoto yoyote, hautakuta na kitu chochote kitakachokuyumbisha wewe kwenye maisha yako, bali utakaa katika maisha ya ushindi. Yaani kuna wakati mwingine shetani amepanga jambo likutokea katika siku hiyo, lakini unajikuta hilo jambo Nalo kabisa, au Mungu ameligeuza kwa mtu mwingine, kumbe lilikuwa la kwako. Kwa hiyo ukianza siku na Mungu, kuna mambo mengi sana ambayo utaepushana nayo, ambayo aidha yangekuweka kwenye wakati mgumu au yangekupa shida sana, lakini kama umemweleza Mungu basi hayatafanikiwa, kwa sababu tayari ulinzi wa siku unao. Kwa hiyo ili uishi maisha ya ushindi, kati ya mambo matano, jambo la kwanza ndio hili, lazima siku yako ianze na Mungu. Yaani ni lazima. Kwa hiyo sasa kuishi maisha ya ushindi upo, yapo hayo maisha, ila sasa ni kwamba wewe siku yako uikabidhi mikononi mwa Mungu. Mwalimu wako Benjamin Mahega. Mungu akubariki sana. Tukutane katika somo tena la pili, mambo matano ya kuishi maisha ya ushindi kila siku. Nikutakie siku njema na Mungu awe pamoja na wewe. Amen.